Shukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, japo tumepata injury moja leo imeongezeka. Kwa tuna injury wachezaji wanne. Lakini tatizo lilikuwa kubwa dakika baada ya kuingia kipindi cha pili, game plan yetu ilifeli kidogo. Tukawachia kina Niyonzima wale wakafanya kidogo wanapotaka. Ukiangalia kwa dakika ya 7 tunafungua goli na dakika ya 12 tunafungua goli. Hapo ndo kidogo plan ikafeli, ndo matokeo yakawa 2-2.
Kati ya wachezaji wanne uliowakosa miongoni mwao ni kinara wa mabao Saidi Dilunga. Ilikuwa ni pigo kwenye timu yako?
Sana tuna Said Dilunga, kapteni wangu, kuna Damas, wengi katika timu ya leo first 11 yangu wa wachezaji watatu wa.
Umekuwa na mwendelezo ambao matokeo ni kama maji kufua maji kujaa, unapata matokeo chanya, baadaye mechi inayokuja unapoteza. Labda kitu gani inatakiwa ukifanye kuelekea mwishoni kabisa mwa msimu?
Ya, unajua ngumu kwa sasa hivi kwa sababu ukiangalia timu yetu kinyonge, huwezi kucheza mechi tatu za kusafiri na masafa wewe. Afu unatumia basi. Kwa huwezi kupata matokeo mechi tatu ukasucceed matokeo yale. Mfano, utoke hapo unakwenda Mwanza, kutoka Mwanza unakwenda Tanga, kutoka Tanga unakwenda Mtwara plus wafu unatumia usafiri wa gari kila mechi siku tatu. Kwa hivyo huwezi kupata matokeo chanya, lazima itakuwa ndio hivyo. Ujazie jazie, mechi mbili ushinde, mechi moja draw, ndio matokeo yanakwenda kwa hivyo.
Tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba leo. Labda Simba kubadilisha kikosi chao kumeathiri game plan yako ambayo ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo?
Hajabadilisha matokeo haja nini? Sorry, Simba timu yao ndio ile ile. Kwa sababu ukiangalia wale wote wanaingia replace nafasi wale. Hamna hata mmoja alikuwa hajacheza hata mechi moja. Kwa hivyo Simba ile ile. Kwa mimi kwa approach yangu ile nacheza na Simba, kwa hivyo na mimi nijue nicheze kwa sababu najua pattern itakuwa ndio ile ile.
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna hofu ya mwamuzi. Vipi, umeridhishwa na waamuzi jinsi walivyochezesha?
Unajua waamuzi wetu sisi bado tutake sitake. Mechi ya Yanga na Simba lazima wana base. After umeona penalty ya pili ile. Mtu kauteke mpira, katoa penalty hapo hapo upande hapo kwa wetu sisi lazima ni vile vile. Mchezo. Kwa hivyo unaangalia maamuzi mechi ya Yanga na Simba zina matatizo. Na Ryan Azam mwenyewe wanaonesha. Kwa hivyo mtu akitaka aiangalie mwenyewe refa ana advantage gani Simba, ana advantage Ruvu. Ile mechi angalie yote, afu utamwona utasema kweli hawa kuna advantage fulani anapewa. Sina rai kwa sababu mimi napenda Azam wanaonesha mechi. Kwa hivyo wenyewe bodi ya ligi wanaona mechi zinazoonyeshwa na waamuzi wao. Kwa hiyo siwezi kuambia kitu. Ingekuwa zioneshwi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.